Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristu. Niwakaribishe katika tafakari fupi ya siku na masomo ya masomo yetu. Kwa majina naitwa Padre Revocatus Kabukiza Paulo, ni paroko wa parokia ya Mtakatifu Yohane Mtume na Mwinjili kule Tegeta Kibaoni. Niwakaribishe basi tuweze kusikiliza neno lake Mungu na tuweze basi kwenda pamoja katika safari ya tafakari. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Mtakatifu Luka sura ya 14 mstari wa 25 hadi mstari wa 33. Makutano mengi walipokuwa wakifuatana na Yesu, aligeuka akawaambia, kama mtu akija kwangu naye amchukii baba yake na mama yake na mke wake na wanawe na ndugu zake waume kwa wake, naam, na hata nafsi yake mwenyewe, hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Mtu yeyote asiyeuchukua msalaba wake na kuja nyuma yangu hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Maana nani katika ninyi kama akitaka kujenga mnara asiyeketi kwanza na kuhesabu gharama kwamba anavyo vya kumalizia, asije akashindwa kumaliza baada ya kupiga msingi? Watu wote waonao wakaanza kumdhihaki wakisema, mtu huyu alianza kujenga akawa hana nguvu za kumaliza. Au kuna mfalme gani akitaka kwenda kupigana na mfalme mwingine asiyeketi kwanza na kufanya shauri kwamba yeye pamoja na watu 10,000 ataweza kukutana na yule anayekuja juu yake na watu 20,000? Na kama akiona hawezi, utuma ujumbe kutaka sharti za amani, mtu yule akali mbali. Basi kadhalika kila mmoja wenu asiyeacha vyote alivyo navyo hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Neno la Bwana. Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristu. Niwakaribishe basi tutafakari pamoja juu ya injili ya leo, maana tunaambiwa na Bwana wetu Yesu Kristo kwamba yule ambaye anampenda Kristo lazima na kwa vyovyote vile ajikane nafsi yake, abebe msalaba wake akamfuate. Na tunaona Bwana wetu Yesu Kristo anatumia maneno magumu, ile lugha ngumu, kwamba iwezekaneje kwamba mtu amkane baba yake, amwache mama yake, awache ndugu zake na amfuate yeye, wakati ni Yesu huyo huyo anatuambia tuwapende ndugu zetu. Ndugu zangu, tunaalikwa tutambue andiko hili kwamba Yesu anatufundisha kwamba kuna vitu ambavyo katika maisha yetu ya kila siku tunavipa nafasi ya kwanza, tunavipa kipaumbele zaidi kuliko neno lake Mungu. Hivyo vitu vimechukua sura ya baba, sura ya mama, kwa sababu tunampenda baba, nampenda mama, nampenda dada, nampenda ndugu yangu. Basi navyotumia nguvu nyingi kupenda vitu vya namna hiyo, basi lazima mwito wangu wa kwanza kabisa mimi kama Mkristo, lazima hayo niyaweke pembeni na nimfuate Kristo. Anasema kwamba kila mmoja atimize wajibu wake, kwamba unabeba msalaba wako unamfuata. Tuna misalaba mingi mno. Kuna misalaba ya kazi, kuna misalaba ya mahusiano, kuna misalaba ya familia, kuna misalaba ya magonjwa, kuna changamoto za kazi na kadhalika. Hiyo yote ni misalaba. Basi tunaalikwa tunavyoona changamoto hizo tusikimbie misalaba hiyo. Badala yake, ndugu zangu, tunavyobeba msalaba tuubebe bila kunungunika. Anayebeba msalaba wa Kristu bila kunungunika anaubeba kwa upendo. Msalaba wa Kristu ndio umetuletea maisha, na sisi ndugu zangu tunaalikwa tubebe msalaba wake Kristu. Msalaba wetu uunganike na msalaba wa Kristu na tuweze basi kumfuasa Kristu bila kunungunika. Maana asiyebeba msalaba huyo sio wa Kristu. Anayekuja kanisani akasikiliza tu bila kuingia kwenye matendo, huyo anakuwa anafanya maigizo, anakuwa amtendee haki Kristu. Kristu anatualika sisi sote kwa nafasi zetu katika jamii, kwa nafasi zetu katika kanisa, iwe ni jumuiya ndogo ndogo, familia, parokia, kwamba kila mmoja wetu abebe msalaba wake na amfuase Kristu. Tumsifu Yesu Kristu.